Mtu mmoja Adam pale bustanini alifanya dhambi, dunia yote, kila mtoto anayezaliwa na mauti imemtawala. Je, Yesu Kristo aliyekuja yeye kufa kwa ajili ya ulimwengu wote, je, hataleta uzima kwa ulimwengu wote? Swali limekuachia hapo. Kama Adam amefanya dhambi ya mauti na dunia yote tunakufa, na Yesu Kristo Mungu anapomleta kwamba aje aukomboe ulimwengu kwenye hali waliopoteza bustanini ya mauti, je, dunia yote haitapata uzima? Kibinadamu ukiangalia unaona haiwezekani, lakini ukisoma neno la Mungu inawezekana, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuwa na maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanatamani kujua, na nikawaambia nitawaandalia somo. Wakataka kufahamu nini maana ya kuokoka, nini maana ya kumwamini Yesu, nini maana ya ubatizo, Kwa nini Yesu mnamuita Mungu? Kwa nini Yesu wengine wanasema ni mwana wa Mungu, wengine kwa nini wanasema ni mtume? Na kwa nini Paulo ameandika hizi nyaraka, mnazifuata nyaraka za Paulo, mbona hao ni wanadamu, tutawaamini vipi? Kwa hiyo leo nataka nikufungue macho ujue maana ya kuokoka na hayo mengine yaliyopo ndani yao. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Na nimeshaomba neno la Mungu, nimeshaliombea kabisa ili kuokoa muda, na wewe msikilizaji nisikuchoshe, na Mungu akubariki. Naomba niazime tu masikio yako unaposikia ujumbe huu, wala usipite. Hebu tusome kwanza neno la Mungu ambalo tutakwenda kusimamia, na Roho Mtakatifu atazidi kutuhudumia mengine ambayo yanafuata. Tutasoma kitabu kilichoandikwa cha Warumi sura ile ya 10 mstari tutasoma wa 9 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hiyo ni namba moja. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, sikiliza kinywa anasema, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako sasa Mungu alimfufua katika wafu, Biblia inasema pale pale unakuwa utaokoka. Hapo hapo utaokoka. Yaani kama hujaokoka basi hapo kwa sababu umeamini utaokoka. Halafu hapa chini anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki. Kwa moyo. Ndio maana neno la Mungu linasema linda sana moyo kuliko chochote unachokilinda, kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa sababu moyoni, Biblia inasema moyoni, moyo ni mdanganyifu kuliko chochote kinachoweza kudanganya, kwa sababu unaweza usijue siri za moyo, lakini Mungu anazifahamu siri za moyo. Moyo ni kitu cha ajabu. Mwanamke yuko tayari akwambie na kupenda kwa kinywa, lakini moyo, shida ni moyo. Na Mungu alipokuja kutukomboa, shida aliangalia ni moyo, shida sio vinywa. Kama ni vinywa, Yesu anasema hivi, watu kwa kinywa wanakiri kwamba wanampenda Mungu, lakini mioyoni wamejaa unafiki. Sasa leo narudi kwenye somo. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa ukiri na kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona kuna tofauti mbili ya kuamini na kukiri, kwa sababu dunia ya leo ilipofika na baadhi ya dini nyingi, ngoja nifunge na Biblia yako maandiko mengi. Kwa dunia ya leo ilipofika na baadhi ya dini nyingi zinamwamini Yesu 100% kama ni mwana wa Mungu, na baadhi ya dini haziamini Yesu kama ni mwana wa Mungu, wanaamini ni mtume kama mitume wengine. Lakini ukirudi kwenye habari ya kujua Yesu kuzaliwa kwake, hapo ndipo wanashindwa kujua na wanachanganyikiwa, mpaka viongozi wa dini baadhi hawajui, hasa wa dini haswa hawajui, pamoja na kuwa wamesoma Biblia, wamejifunza tangu mwanzo mwisho, bado kuhusu Yesu ni nani hawajui. Sasa nakwenda kukupa majibu yako. Biblia imetufungulia wazi kwamba kuna tofauti ya kuamini na kuokoka, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Nimekutana na maswali mengi ya kidini kwamba Yesu hakufufuka, na ni kweli. Biblia kusoma kitabu cha Mathayo, wakati Yesu amefukiwa kaburini, wako shetani akainua wazo la kijinga ambalo litaua dunia. Shetani tambua, huwa anaangalia vizazi vya baadaye. Akasema wale Mafarisayo wakaenda kwa Pilato wakasema, sikiliza mkuu, tunajua yule mjanja mjanja Alisema kwamba siku ya tatu nitafufuka. Maana yake mjanja mjanja ni mdanganyifu. Tunaomba tutume askari wakalinde kaburi. Ile wanakwenda kaburini kulinda siku ya tatu. Biblia inasema Yesu akafufuka, wakawa walinzi kama wafu. Walipoamka wameingia kaburini, wamethibitisha hicho kitu. Wakaenda kuwapatia taarifa. Biblia inasemaje? Wakapewa fedha wasitangaze. Hiyo hatupo sana hapo. Na mpaka leo ukienda Uyahudi wanaamini Yesu akufufuka na madhehebu yameinuka hivyo. Lakini neno la Mungu ni msingi wa Mungu mwenyewe. Hamna kitu kibaya kama kutokuliamini neno, ni bora usilisome. Kwa sababu wengi wanasoma neno la Mungu lakini hawafanyeje? Hawaliamini. Neno la Mungu ni ngao ya imani. Huwezi kusema, kwa sababu tunamshinda shetani kwa neno. Silaha zote zipo hapa. Zinamshinda shetani kwa neno. Hatuna kitu kingine cha kukusaidia zaidi ya neno la Mungu. Mimi ukiniuliza maswali nitakujibu sawasawa na neno la Mungu. Ukienda kwenye sheria za nchi unahukumiwa mahakamani sawasawa na neno la sheria za nchi. Unahukumiwa sawasawa na katiba ya nchi. Na mimi ninatamka, nafundisha sawasawa na neno la Mungu ambacho linanielekeza. Sina ujanja wangu wala sina akili yangu. Kwa akili zangu mwenyewe siwezi, kwa sababu mimi hata elimu sina. Ndio maana hapa ukichukua neno la Mungu ni zuri. Ukisikia kwamba Yesu, kwa jina la Yesu toeni pepo, wewe chukua jina la Yesu, nenda kwa mtu anayeumwa, muombee, mtu atapona. Neno limesema. Sio Yesu amesema kwenye neno lake. Mungu amesema kwenye neno lake. Yesu anasema kama waniamini mimi, basi waamini kama Mungu ndio amesema haya. Tunitoe Yesu tuweke Mungu, kwa sababu nabii huwa ananena yaliyotoka kwa Mungu. Sasa tunarudi kwenye Warumi hapa. Anasema hivyo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, lazima utaokoka. Hapo sasa watu wanasema hakuna kuokoka duniani. Na neno la Mungu linasema kwamba lazima utaokoka maadamu umeamini Mungu alimfufua katika wafu. Watu wanasema hakuna kuokoka duniani ni kwa sababu ya tamaa ya ndani ya moyo. Ndio maana nimesema linda sana moyo, tamaa. Wanasema hakuna kuokoka kwa sababu hawajui kipaji cha Mungu au kalama ya Mungu. Kumbuka bustanini na kurudisha kwenye bustani. Mungu alitangaza wokovu tangu bustanini kwa Eden. Wakati Adam na Eva au Adam na Hawa wamefanya makosa pale, Mungu aliwaambia mti huu miti ya matunda kuleni, lakini mti huu msile, msiku mtakula hakika mtakufa. Mdanganyifu alipoingia bustanini, Mungu anamfunua, anamuonyesha. Na kumbuka kitabu cha Mwanzo aliyoandika ni Musa, hakuyaona hayo mambo, Mungu alimuonyesha tu. Ameenda kuandika hizi habari. Mungu anasema siku mtakayokula hakika mtakufa. Na ndio siku hiyo hiyo wana wa Israeli wale Adamu na Hawa wamekwenda kwenye ule mti, kama mwanamke kakadanganyika na nyoka. Nyoka akasema ala, ndio Mungu alivyosema kwamba mkila mti huu mtakufa. Sio kweli. Mungu anafahamu. Shetani mjanja anajua, anataka kumiliki watu kijanja, anatafuta kutawala binadamu. Anajua nikimuondoa huyu kwenye uwepo wa Mungu ni naye, kwamba Mungu ndio amekwambia kwamba mkila mti mtakufa, basi haina shida. Sio kweli. Wewe cha kufanya, huu mti huwezi kufa. Mungu anajua mtafunguliwa macho, mtakuwa kama yeye. Shetani si ametoka mbinguni, anafahamu hayo mambo. Shetani huwa anaongea kuna wakati mwingine ukweli, lakini hakuambii madhara ya kile kitu anachokuambia. Huyu jamaa kabinti ka watu kakasikiliza shetani, shetani akajiondokea, kakaona tunda zuri kakala pale pale, akampelekea na mume wake, naye akala tunda. Biblia inasema wakajikuta wako uchi, wakajificha. Mungu anawatembelea kama desturi yake kuwatembelea wanadamu. Anafikana, anakuta pale huyu mwanamke wamejificha. Adamu uko wapi? Tupo huku tumejificha. Kwani mmekula tunda la ule mti niliowazuia? Akasema huyu mwanamke ulionipa, anasaksia mwanamke tena. Mungu akasema na we mwanamke, kwa kuwa sikiliza, kwa kuwa umedanganywa na nyoka ukala tunda, nilikula matunda niliyowaagiza msile, utazaa kwa uchungu. Uchungu ndio unaanzia pale. Na mpaka leo tunaona watu wanazaa kwa nini? Kwa uchungu. Neno la Mungu ni la ajabu sana, limeanzia tangu bustanini pale. Halafu mwanaume, kwa kuwa na umesikiliza sauti ya huyo mke wako, wewe ndio niliyokupa maagizo, mwanamume ndio aliumbwa kutawala. Sasa basi utakula kwa jasho. Mungu anawafukuza kwenye bustanini. Halafu anasema na wewe nyoka, shetani, kwa kuwa umetenda kwa hila kuwadanganya watu hawa, wanaweka uadui kati yako wewe shetani na uzao wa huyu mwanamke, kati ya shetani na uzao wa mwanamke. Wewe shetani utakapomuona uzao wa mwanamke huyu utamng'ata kisigino, na wewe mwanamke uzao wako shetani Utakuponda kichwa. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri utakuta Yesu anapokuja ndio anamfunua kwamba yeye anasema mimi ni Adamu mwana wa Adamu. Adamu wa kwanza yule aliumbwa kwa udongo tu, Adamu wa pili ndio wa rohoni. Yesu yeye alizaliwa kama rohoni ili kuja kutukomboa sisi tulio watu wa mwilini, kututoa kwenye asili ya kimwili. Ndio maana tunaposema Yesu anaposema kwamba ubatizo, watu wanauliza maana ya ubatizo. Tunaposema kwamba mtu akabatizwe, haubatizwi bila kuokoka. Hubatizwi kwanza mpaka uamini habari za Yesu kwamba Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka. Na ukishaokoka sasa kuna hatua ya kwenda kubatizwa. Nini maana ya ubatizo? Unabatizwa lengo lake Mungu, Yesu anasema zaeni matunda yapasayo toba. Unabatizwa kwanza kwa kuzika mwili wako. Unabatizwa kwa kuzikwa mwili wako. Unazika mwili wako kwamba ninakufa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Yaani pale pale Mungu anakuhesabia umekufa. Na kitabu cha Waefeso anasema nyinyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu. Hasa unapobatizwa maana yake unazikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Yesu alipokufa na sisi tumekufa naye kwa njia ya ubatizo. Alipofufuka, tunapotolewa kwenye maji na sisi tunakuwa tumefufuka katika imani ya Kristo. Kwa hiyo tunakuwa tumefufuka. Hapo matendo ya kale hayatatutawala sisi. Ndio maana Paulo hapo ukisoma anasema dhambi haziwezi kuwatawala kwa sababu hampo chini ya sheria za Musa. Kuna tofauti ya agano jipya na agano la kale. Agano la Musa lilikuwa ni agano la mauti. Yesu analeta agano la uzima wa milele hata milele. Ndio maana anasema mkiniamini mimi mmepita kutoka mautini ya Musa mmeingia kwenye uzima wa milele. Yohana 1:17 anasema torati ililetwa na Musa, neema na kweli ililetwa na Yesu. Na Paulo anakazia msumari, anasema neema ya Mungu imefunuliwa sasa. Ilikuwa imefunikwa zamani. Na Petro naye anaonyesha ushahidi, Petro wa kwanza 1 mstari wa 10 na 11. Anasema kwamba wokovu huu tunaohubiri zamani za kale ulifichwa, manabii waliutabiri, wakachunguza chunguza utatokea lini, wakatamani kujua, lakini ukafunuliwa kwa ajili ya wateule. Sisi tumemjua Mungu sisi. Hata Yesu anathibitisha, anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea pale bustanini. Kwa hiyo unapookoka unatolewa kwenye dhambi ile ya zamani za agano la kale, unatolewa kwenye matendo ya kimwili. Ndio maana pale bustanini walipofanya makosa, Mungu anasema mkifanya dhambi, mkila mti ule hakika mtafanye, mtakufa. Sasa nakuleta kwenye andiko moja tamu kuliko kawaida. Paulo anaandika kwenye Wakorintho, anasema kama mtu mmoja Adam pale bustanini alifanya dhambi, dunia yote, kila mtoto anayezaliwa na mauti imemtawala. Je, Yesu Kristo aliyekuja yeye kufa kwa ajili ya ulimwengu wote, je, hataleta uzima kwa ulimwengu wote? Swali limekuachia hapo. Kama Adam amefanya dhambi ya mauti na dunia yote tunakufa, na Yesu Kristo Mungu anapomleta kwamba aje aukomboe ulimwengu kwenye hali waliopoteza bustanini ya mauti, je, dunia yote haitapata uzima milele? Mtu mmoja amesababisha dunia inakufa. Je, Yesu Kristo hawezi kuleta uzima milele dunia nzima? Kibinadamu ukiangalia unaona haiwezekani, lakini ukisoma neno la Mungu inawezekana, kwa sababu kama bustanini mtu anakufa, aleta mauti dunia nzima, basi na Yesu analeta ukombozi dunia nzima. Na kumbuka, wokovu sio wa sisi hapa. Sisi wa Afrika hatuna ukombozi, sio wokovu, sio wetu. Ulikuwa ni wa taifa la Israeli. Sheria, amri kumi zilikuwa taifa la Israeli, na Yesu alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Ukisoma Yohana 1:14 ndio utajua wokovu ni neema. Na maana ya neema, maana yake unapewa kitu ambacho wewe haukustahili. Unaona maana ya neema hiyo? Yaani tumestahilishwa, unapewa kitu ambacho haukustahili. Yaani sawasawa na zawadi. Mimi nataka nimpe mtu fulani, yule mtu akasema hii zawadi, akaizalau ile zawadi, mimi nikamnyang'anya kwa sababu nimezalau zawadi yangu, haina shida. Halafu nampa mtu ambaye hakustahili, hata sina undugu naye, nampa. Ndio maana ya neema. Yaani sawa sawa na mtoto mdogo, unaambia chukua Biblia hii, halafu yeye yuko chini hafiki. Hasa mtu mwingine anapomnyanyua anaambia nimekutegemeza, chukua Biblia hii. Maana yake unapewa uwezesho, ndio maana ya neema. Ndio maana torati ya Musa ilikuwa haina uwezesho. Watu walikuwa wakifanya dhambi wanakufa, jino kwa jino, jicho kwa jicho, amri 10. Torati ililetwa na Musa. Yesu anasema kwenye Yohana 1:17. Torati ililetwa na Musa, neema na kweli ililetwa na Yesu. Ndio maana Yesu alipokuwa anahubiri habari ya uzima wa milele, watu wataka kumuua, hawaamini kama kuna ufufuo wa wafu. Hawaamini. Wanasema wewe inakuwaje ufufuo wa wafu? Hatujawahi sikia, ni elimu mpya hiyo. Na ni kweli, kwa sababu ni elimu mpya. Kumbuka kwenye Yeremia Mungu anasema kwamba siku za mwisho nitafanya nanyi agano jipya, tofauti na lile agano la kwanza ambalo baba zenu hawakudumu, ambalo walishindwa kuenenda nalo. Hili jipya litakuwa ni agano la uzima wa milele hata milele. Nitaandika sheria mpya kwenye mioyo ya wanadamu. Ile ya Musa ilikuwa inasomwa, mtu amefanya uzinzi, chukua mawe, piga, afe. Huo ni upendo wa Mungu. Agano la kale Mungu alifanya vile kuonyesha kwamba Mungu, ile ni tabia ya kibinadamu, kwamba Mungu, mimi mtu akinikosea mimi huwa naua. Agano la mauti liliitwa lile la Musa, naua, nachinja, watu wapigane vita, wanaua kwa upanga. Kama Mungu anachukia kumwaga damu, wewe utasemaje kwamba agano la kale ni agano ndio ambalo unastahili kutembea nalo wewe? Lilikuwa taifa la Israeli. Ndio maana hata kunywa damu ya Yesu sisi tumekunywa kwa njia ya imani. Yesu anasema, kuna andiko moja linifurahisha. Nilikuwa nasoma kitabu cha Yohana mpaka wanafunzi walitaka kukimbia. Yesu anasemaje? Anasema hivi, nyinyi mkila mwili wangu na kunywa damu yangu, mmepita kutoka mautini, mmeingia kwenye uzima wa milele. Watu walikimbia ise. Na agano la kale mimi ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11, kitabu cha Walawi anasema ukila nyama usile na damu yake, kwa sababu uhai wa mnyama upo katika damu. Kwa hiyo mtu atakaye kunywa damu ya mnyama atakatiliwa mbali, atauawa. Na sheria ya agano la kale, ukila nyama pamoja na damu unauawa. Na damu ukichinja mnyama ikimwagika jini chini tuifukie. Na ndio maana wanawake wakitokwa na damu wanakuwa najisi kimwili, wanatengwa. Hasa Yesu hata ukiwa najisi yeye anakupokea. Ndio maana waliokuwa wengi wanaukoma kwa agano la kale walikuwa wanauawa, wengine wanatengwa. Yesu anawaambia nimekutakasa. Wa agano la kale wenye ukoma wanawatenga, alafu Yesu anaweka mikono anawaponya. Je, anavunja amri? Ndio hapo ulikuwa unapishana na Mungu. Hapo hapo unapishana na Mungu. Unapobisha unapishana na Mungu. Kama Yesu naamini ni nabii, je, ni mwongo? Amini anachokwambia. Wenye ukoma, mwanamke mmoja ametengwa na dini, anatoka na damu, yeye anakutana na Yesu, akavizia, akamshika pindo. Yesu akasema, mama, usiwe msiba kwako, huyu ni uzao wa Ibrahim. Ndio maana wengi wanaaminiki kwamba Ibrahimu ndio baraka zao. Hakuna baraka kwa Ibrahimu, mtu wa mataifa, haipo. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee mwanao. Halafu Mungu alipogairi kumtoa mwanao yule Isaka, watu wanasema Ishmaeli, sio Ishmaeli, ni Isaka. Mungu ndipo anasema nimejua Ibrahimu nanipenda mwanangu, basi usimtoe mwanao Isaka, toa kondoo badala ya Isaka. Na Yesu akaja kufa kama mwanakondoo yule ambaye Mungu alimbadilishia Ibrahimu pale. Ndio maana neno la Mungu ni ufunuo. Wewe ukikaa ukisoma kama gazeti bila uongozi wa Roho wa Mungu mwenyewe hutalijua. Maana ungejua maana ya kutoa ile sadaka pale ya Isaka ambayo aliambiwa itoe Ibrahimu, ungejua nini maana ya Yesu kuitwa mwanakondoo. Ndio maana agano la kale na la Wayahudi, wana wa Israeli. Sasa nakusomea andiko la mwisho katika Yohana 1:14. Anasema hivi, anzia mstari wa 10 na wa 11, anasema hivi, wa 11 anasema hivi, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa walio wake wa taifa la Israeli. Pale ambapo walikataa kumpokea, Biblia inasema ndipo akawageukia mataifa, akawapa uwezo wa kufanyika watu wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Akawapa hao. Na anawaambia kina Petro, kwa sababu sijaenda msalabani, msianze kuhubiri kwa watu wa mataifa, hubirini nyumba ya Israeli peke yake iliyopotea. Kwa sababu Yesu alisoma kitabu cha Ezekieli, anasema nimekuja kutafuta kondoo waliopotea, na Yesu sasa nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo baadaye alipokwenda kwenye msalaba, ndipo tunagundua kwamba Yesu ndio anatangaza neema wote kwa mataifa. Anamwambia Petro, usiwaite najisi hao. Hao Mungu ameshawafia msalabani. Kuanzia sasa neema hii imefunuliwa, itamwagwa mpaka kwa mataifa. Ndio maana Paulo anafunua andiko moja, anasema hapa chini nilipokusomea, anasema ukiamini Yesu kwa kinywa chako, ukimwamini kama Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa, kinywa ndio kinaletaga wokovu. Ndio maana ukiendelea kusoma anasema hivi, ukiendelea kusoma anasema Mungu aliye wa Wayahudi, je, sio Mungu wa mataifa wengine? Maana mataifa ni watu wasiomjua Mungu. Kama Wafilisti Daudi alikuwa anawaua, je, sio watu wa Mungu? Sasa Yesu anaingia mpaka kwa Wafilisti, watu wa dini wanapomjia pale, mpaka Mafarisayo wengine, Wafilisti wale Mapalestina walikuwepo pale kipindi kile. Je, wataka wamuue Yesu na wao? Ha? Yesu Anaingia kwa watu wa dini, anasema nimekuja kwa ajili ya hawa. Wengine wanamchukia, kwa nini umekuja? Unakaa na wenye dhambi? Anasema mwenye afya huwa hahitaji daktari au tabibu, nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Dhambi ni ugonjwa wa kutisha, na Mungu aliona dhambi ni ugonjwa wa kutisha, ndio maana akaja duniani kwa ajili yako akupate wewe, akafa msalabani ili akupate wewe. Dhambi ni ugonjwa wa kuua, unaua kwenye moyo. Mwili Musa alikuwa anaua, lakini roho zetu zinakwenda kuzimu, zinatupwa kwenye kuzimu. Yesu alipokufa akaenda kunyang'anya funguo kwa shetani ya kuzimu, akasema Petro, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, malango ya kuzimu hayatalishinda, nakupa we funguo ya ufalme wa Mungu. Yesu jina lake ni funguo, lolote utakalolifunga duniani kwa jina langu na mbinguni limefungwa. Kwa hiyo tukikufungia wewe usiokoke utaokoka, tukisema uokoke utaokoka. Mungu ametupa mamlaka ya kifalme. Ndio maana mimi ukisema nikuombee, sitakuombea kwa jina lingine, nitakuombea kwa jina la Yesu aliyekufia wewe. Dunia yote ipo chini ya Yesu mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema kama mimi ni Daudi, mimi ni mwana wa Daudi, kwa nini Daudi aliniita mimi mwana wake? Yesu na Daudi nani alitangulia? Nataka nikwambie, watu wa dini wanaamini tu Yesu, basi wanaishia hivyo hivyo. Yesu tunamwamini, Yesu tunamwamini, mbona hujamkiri? Hapo ni swala lingine. Kukiri ndio wokovu wenyewe tunaotafuta. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni nabii, Yesu ni Mungu, Yesu ana vyeo vyote vitano. Vyote. Yesu ni Mungu, nabii, mtume, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti. Ndio maana karama ametupatia wote, ametugawia vipande vipande. Mfano mimi sio mwalimu, mimi ni mwinjilisti. Yupo mwalimu, yupo mtume, wapo wengi tu. Yesu ndio maana vile vyote ni vya kwake. Tunapomtumikia vizuri tunaujenga mwili wa Kristo. Lakini upate kujua, hata kama utaijua Biblia yote tangu mwanzo mpaka Ufunuo, kama huna Yesu ni kazi bure. Mbona walevi wanaijua Biblia lakini ni walevi? Mbona wazinzi wanajua Biblia lakini ni wazinzi? Ha? Shetani kumbuka anaijua Biblia. Watu wa dini mbona wanajua Biblia lakini wanavuta sigara? Ukitaka kujua kwamba wokovu ni kitu cha ajabu, chukua mtu wa dini mmoja, chukua na mtu aliyeokoka mmoja. Ndio maana ukimchukua mtu aliyeokoka akiwa anavuta sigara na mtu wa dini anayevuta sigara, wanayemshangaa sio wa dini, wanamshangaa aliyeokoka. Ukimchukua aliyeokoka anakunywa pombe, watakayemshangaa aliyeokoka. Aliyeokoka akikutwa yupo na amesimama na wanawake hivi barabarani, hata kama sio makahaba, watakayemshangaa ni aliyeokoka. Watu wa dini hawana anayemshangaa kwa sababu ni watu wa dunia hii. Mungu anasema nachukia dini mimi na makutano yenu. Dini zimejaa uchafu, ufisadi, uovu mwingi, lakini Yesu alipokuja kutuokoa akatutakasa mioyo. Daudi anasema niumbie moyo safi, na Yesu anasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kazi ya mchungaji ni kuhakikisha kondoo wote aliowakusanya kwenye dunia hii anaenda kumkabidhi Mungu mwenyewe kwamba kondoo nimewaleta hawa. Na cha ajabu na cha kushangaza, Paulo anasema kama Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hivi Mungu si anatulinda sisi usiku na mchana? Tunalindwa duniani, mbinguni amebakia nani? Haya, na aliye hospitali anamlinda nani? Haya, na mimi napoomba Mungu nisaidie huku na nisaidie, nimepata matatizo, atanisaidia saa ngapi? Haya, aliye kwenye bahari, bahari ambayo wameyumba kwenye bahari, meli imepinduka, Mungu tuokoe, ataokoa saa ngapi? Mungu akiwa upande wetu, nani yuko mbinguni? Mungu yeye ni vyote. Yesu yeye ni Mungu, alikuja duniani na yuko mbinguni. Na utapoenda mahakamani Yesu, utapokuwa unakutana na hukumu, Yesu anasema mimi sitawahukumu, kitakachohukumu ni neno la Mungu. Neno la Mungu nataka nikufanulie mara ya mwisho hapo. Lilivalishwa, Mungu aliona neno lake akalivalisha mwili. Yohana 1:1 pale. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu ni neno. Neno likafanyika mwili, neno likavaa mwili. Ule mwili Mungu akasema utaitwa Yesu Kristo, maana yake ndio Mwokozi atakayeokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo neno la Mungu limevaa mwili, limeongea we, limeokoa we, alafu linaponya na watu. Neno linaponya, linatenda miujiza, alafu baadaye likasema sasa basi neno mimi nimeshakamilisha. Wakina Petro, mnayosikia yashikeni. Kama Musa aliandika habari zangu hawajaniamini, hata maneno yangu hawatayaamini, haina shida. Haya mambo wamefichwa wenye hekima, wamefunuliwa watoto wachanga. Neno likaenda msalabani, wakajua wanamuua Yesu, kumbe wanajikomoa wenyewe. Wakajua wanamkomoa Yesu, kumbe wanakomoa watoto wao. Na wajinga wale wakasema kwenye kitabu cha Mathayo, we damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Herode mwenyewe akasema huu ni msala, akanawa mikono.
Yesu anapelekwa msalabani, sio anapelekwa, anajipeleka mwenyewe, hawajui. Anasema nimekuja kufa ulimwengu uokolewe. Kila Petro siri wanaifahamu. Alipofufuka katika wafu anawaambia nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Roho na la Mwana, na kuwafundisha kuyashika yote. Kwa Yesu ukishika yote, shika yote, wewe tegemea Torati, shika amri 10 utakufa tu. Usiibe, usizini, ukizini kifo. Yesu ametupa neema ya bure ambayo hatukustahili, lakini Yesu ametustahilisha. Hatukuweza kwa nguvu zetu, lakini Yesu ametuwezesha. Neema ni uwezesho wa Mungu. Tumewezeshwa vitu ambavyo hatuwezi. Tulikuwa ni walevi, tulikuwa ni wazinzi, tulikuwa ni waongo, tulikuwa ni makahaba, hatueleweki. Neema ya Mungu imetupatia nguvu ya kushinda hayo. Hatuwezi peke yetu, bila Yesu hatutaweza. Tutakuwa na dini lakini tunamkosea Mungu kwa ulevi na mbingu tutakosa. Wewe ambao unahitaji neema, ukiokoka hapo uko salama. Ila ukisema namwamini Yesu tu, umefeli. Kuamini tu, tutakuombea kwa jina lake, imeishia hapo hapo. Ukimwamini Yesu niponye, tutakuombea utapona. Yesu hata ukifa, ukiongea Yesu, tunaomba ufufue mwanangu, umekufa, tutakuombea mwanao atafufuka, kama Mungu amehitaji. Lakini Yesu alipokuwa anafufua watu, alikuwa anaonyesha kwamba yeye ndio ufufuo. Alipokuwa anaponya wagonjwa, alikuwa anaonyesha kwamba yeye ndio mponyaji. Alipofufua Lazaro amekufa siku 4, Lazaro njoo, mtu siku 4 watu walisema ananuka, alikuwa anaonyesha kwamba yeye ni Mungu anayefufua. Hasa imani zenu mnazotetea ni imani ambazo zifufui. Mtaishia kuweka maubani kwenye mapepo, majini mtakuwa mnafuga wenyewe, wagonjwa mtashindwa hata kuwaombea. Ndio maana mnatumia maji, mafuta na vitu ambavyo havieleweki. Mungu ni tofauti na mwanadamu. Yuko ndani yetu, anasema Yesu, tazama anasimama mlangoni, nabisha, mtu akisikia sauti yake na kufungua moyo, ninaingia ndani yake sasa. Na dhambi ulizozifanya usiogope, hata kama umefanya nyingi, Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe. Napenda kukuombea kama unahitaji Yesu. Kwa moyo mtu huamini na kupata haki. Wokovu unapatikana kwa kukiri. Haya, fumba macho, nitakuombea hata kama umefanya dhambi. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza mabaya juu yako, kwa kunena na kwa kutenda. Nimetambua kwamba wewe ndiye Mungu Mwokozi. Naomba unisafishe Bwana, unipe na nguvu ya kushinda dhambi ya kutazama picha chafu mtandaoni, dhambi ya kutukana watu nishinde, na yote ambayo yananishinda Yesu nipe uwezesho. Asante Yesu kwa kuwa umenisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa nimekupokea. Baba, ninamweka mtu huyu mikononi mwako. Baba, ukamlinde, Baba ukamtunze, Baba ukampiganie, mpe nguvu na ushindi aliyempokea Yesu kijana huyu. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini Mungu utakuwa pamoja naye. Mzingire mbele, mzingire na nyuma, kama ulivyomzingira Musa kwa wingu la Roho Mtakatifu, mchana wakati wa wingu, usiku wakati wa nguzo ya moto. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.